The opposition team CORD will on Wednesday begin collecting at least 1 million signatures required to initiate a national referendum, and with the governors embarking on a similar exercise dubbed Pesa Mashinani to push for increased allocations to devolved units from a minimum of 15% of the national revenue to at least 45%. The CORD top brass is urging the county bosses to team up with them.
Sisi tunataka referendum. Tumesikia magavana pia wanataka referendum. Hatuna shida na wao kutaka, wakuje tupate referendum moja, ni swala ni moja tu. Kama Bungoma mnataka kupiga hatua ya maendeleo, watu wangu, lazima pesa itoke Nairobi ikuje mashinani.
Wakenya walipiga kura kwa katiba. Hiyo katiba kuna kasoro, lakini vile vile tumekuta kwamba kuna pale ambaye haikuweka nati sawa sawa. Hawa wanatumia haya kudhulumu Wakenya. Kwa hivyo tumesema tutarudi kwa wananchi wenyewe. Wananchi wawe na jukumu ya kuona kwamba wamelinda haki yao kupitia kwa njia ya katiba.
Sasa mazungumzo, call it dialogue, will be through a properly structured referendum. Na tunaanza wiki hii. Watu wengi hapa Songwe sikufichi, wako tayari kuweka ile sahihi. They are ready, wherever they are, so that we can all move and move this country to the next level.
But the national government insists the two-pronged referendum push had nothing to do with the implementation of devolution. Deputy President William Ruto and other Jubilee Alliance leaders who attended a mass service at St. John's Nyabuito Catholic Church, Nyaribari Church in Kisii County, claimed governors were using the referendum agenda to insulate themselves from accountability questions.
Wengi wa hawa watu wanaosukuma hii gurudumu ya hii mambo ya kura ya maoni ni watu tayari wako na summons huko Senate, wakuje wajibu vile pesa imepotea katika kaunti zao. I wonder how anybody can get the moral authority to ask for more money if they cannot account for the money they already have.
Charles Nyachae, who chairs the Constitution Implementation Commission, adding his voice to the raging referendum debate.
Mimi kama mtu wa binafsi sioni ya kwamba hiyo mabadiliko ambayo inatakikana kupitia kwa njia ya referendum, sioni vile kwa wakati huu itamsaidia mwananchi.
The Senate remains vocal on the governor's latest push for increased allocation to county governments, even after the House passed a motion on Thursday suspending release of funds to 4 counties whose governors declined to appear in person before the Senate Finance Committee to answer questions on the use of resources allocated to them in the last financial year.
Solution is not to enrich individual people. So get it clear. And those governors who are hanging out there thinking that Senate will change its mind, we want them to know we have not even begun.
Governors cannot use referendum as a bogeyman to scare everyone from asking them questions of accountability.
Wewe umeanza referendum, alafu kitu inaitwa governors wakakuja wakaleta kitu inaitwa 45%. Hata hawajatuambia ile mmetupatia kidogo imefanya nini, bado wanalia pesa mashinani.
The referendum debate attracting the vocal and the not so vocal in the public sector.
Hii mambo ya kusema twende referendum nini nini, ya tutaenda tu, lakini tutaacha hii kazi muhimu. Mnataka tuwaze kazi muhimu? Mimi sioni kama hiyo ni sawa.
Governors have however distanced their referendum agenda from that advanced by CORD under the Okoa Kenya initiative, insisting that theirs is a quest to secure more resources to enable them execute the devolved functions and remain with sufficient resources to initiate development projects at the county level. Francis Gachuri, Sunday Live.